Tunaangalia matukio ya mechi ya Simba under 17 na Yanga under 17. Moja kwa moja twende kwenye tukio la kwanza.
Inaingizwa cross ile, cheza heda, wow! Almanusura alifungwe bao la viwango vya juu sana hapa.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la pili.
Ni Bashiru Salum ameleta ndani kule. Bashiru Salum kama utani vile alipiga mpira ule ukaingia kwenye box ya sita.
Kipa wa Yanga alikaa vizuri, twende kwenye tukio la tatu.
Weke na ameona pa kuiweka. Achia mkwaju ule choka. Wow! What a goal!
Dakika ya 60.
Bao moja mujarabu sana linaandikwa. Vijana wa Simba wana masihara.
Namna hiyo, golikipa wa Yanga
Angefanyaje unadhani? Ni kitu gani bora angekabiliana na mkwaju wa Athman Eid?
anafunga goli safi sana kijana wa Simba.
Wow, what a goal! Jitihada za Mshenga Salim hazijazaa matunda. Wako mbele Simba.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la nne.
Naingizwa kona ile, cheza. Nafasi kwa Yanga na level scoreboard.
1-1 dakika ya 62.
Yes! Hii ndio maana halisi ya dabi. Ni vijana wadogo kiumri,
Namna hiyo, lakini
lakini vinasaba vya uzito na ugumu wa dabi vinaishi mioyoni mwao.
hiyo imeenda. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Ilitumbukizwa kona akaicheza Alexander Rasto.
Mpira ukamkuta kijana wa Yanga akafunga.
Mzani una balance, ngoma inaanza upya. Hii ndio dabi ya Kariakoo.
Yaani haichagui umri. Twende kwenye tukio la tano.
Steven ameleta kona ile, cheza header nzuri, huo bao la pili kwa Yanga.
Simba wametoa macho kama mjusi amebanwa na mlango,
Yes! Yes! Hizi ni levels, ni viwango vya juu sana.
vinavyofanywa na vijana wa Yanga.
Zimechezwa heda mbili, ilipigwa kona ile ikapita heda ya kwanza, ikapita kwenye heda ya pili na kujaa kambani.
Namna hiyo, eti hii tunaihitaje?
Hii kwa lugha nyepesi inaitwa ni comeback. Walitangulia wakalevel, sasa wanatangulia wao.
Hiyo iko sawa. Twende kwenye tukio la sita.
Mpira unatii maelekezo yao, anaingia kwenye box, nini atafanya na kavu mpira ule.
Ali manusula wafungwe na dakika 90 zimekwisha.
Vijana wa Simba wakikubali kichapo cha mabao 2-1.
Simba wakubwa walifungwa na Yanga na Simba watoto wamefungwa na Yanga. Hii unaionaje?
Kifupi, kifo hakiepukiki.